Half man, half amazing.
Kama kawa, brief in brief hapa.
So brief leo kumekuwa, unajua ni mswarau.
Yeah man.
So na leo kuna mjadala Africa whereby Raila atakuwa ako ready to engage na citizens of Africa on his vision and priorities for the continent.
Kama kawa, yes. Ehe. Kwa hiyo debate ya AUC huko Addis Ababa.
AUC.
Yeah. Tuna anticipate, by the way, tuna anticipate, hope inaenda kwa fiti.
Na ni qualifications za hiyo position inakuwaga?
Inakuanga ni either uliwahi kuwa, okay, either ulikuwa ni maformer, ukiangalia ase, either ulikuwa former president, former prime minister, former deputy president, vitu kama hizo. Like ulikuwa in a very top position in a country's governance. Yeah, that's what I believe in, yeah.
So what are your expectations na hii mjadala Africa?
Expectation ni wako wase watatu, eh? Mohamud, Rao na huyu mwingine anaitwa Richard sijui.
Kweli.
Yeah, so kenye wanaenda tu ku outline ni vision yao, like ile design, why do you want it this much? Okay? Why do you want it this much? Rao niliona mapointers zake hizo, sijui ita border what nini, story ya infrastructure, story ya trade, una get? Yeah, and then story ya security. I think hizo ndio vitu najua Rao, but all of them, that's hizo ndio pointers.
Na do you think Raila is the best candidate that Kenya can offer ama could offer for this seat? Ama East Africa as a region?
Yeah, that's why walikubaliana, una get? Because hata nikiuliza any normal Kenyan, okay, apart from the hate that is there,
Wachana na ile yenye. Tuende tu, wachana na ile ati support Kenya because this is Kenya.
ndio nasema, ndio nasema apart from the hate that maybe sasa imetokea, okay, but ukicheki hapo awali, people were already, kulikuwa na Kikwete Jakaya, the former president, na kulikuwa na Unye, the former president, okay?
Kweli. Ehe. Former president, yes.
Yeah, but now the former president wa Nigeria, ule Olusegun Obasanjo, venye alikam yeye ndiye akaanza kuongelesha ama leaders wote wa hapa East Africa, I believe so. Then aka forward jina ya Rao, unaget? And being a respected person, ule huyo former president wa Nigeria, I think kila mtu akafall na hiyo vibe, okay?
Kweli.
So and then maybe wanachek Rao wana enrich, ako na ile Pan African nini, ako enriched na everything about Africa. Then he's the longest serving opposition leader, so unaweza imagine amekuwa kwa hiyo leadership, top leadership for a very long time. So ni mtu ako recognized with all the leaders in Africa, okay? Yeah, for me, Mohamud ndio pia alikuwa sijui ni former president or what huko hiyo nchi yao. Kitu funny ni ujue pia hiyo nchi yao, unaona venye huku sasa watu wanasema reject Rao, pia watu wa nchi yao huko wanasema reject this guy.
Sure.
Yeah, so inaka ni funny tu yani, but at the end of the day
These people are politicians.
ni politician, so you must understand hii game inachezwa, na at the end of the day winner lazima atatokea. Ni hesabu, bro.
So unasema juu one of the key pointers umesema mambo na infrastructure.
Yeah. Kutoka infrastructure, yani connection ya venye yani transportation, how transportation ita happen.
So na unajua unaweza pata hii kitu anaweza wahi lakini bado tukaumia as a country.
Of course, sasa hatakuwa anafanyia Kenya, he'll be the head of Africa now, you get? Yeah, so yeye kukua Kenya hiyo ni favor tu labda kama wengine venye anaweza pea tu, lakini at the end of the day atakuwa anashughulikia the whole continent.
Yeah.
Unaona, hiyo tu ndio tofauti, but as much as wase kuna tu hiyo perception that akiipata tutakuwa favored in a lot of things.
So una feel we should rally support hata kama tutapiga kura.
Yeah, at the end of the day hata nikushow, tupende tusipende, kura ya Kenya ni ya Raila.
Hiyo na ni kweli.
Of course, ndio sasa atapewa na urezo.
Lakini sasa kuna ile yenyewe.
Sasa sisi hata tukaze aje, hatuwezi, alafu pia sisi hatuwezi command other countries to vote, una get?
Hiyo na ni kweli.
Yeah, so we know tunajua kura ya Kenya ni yake, kura ya TZ ni yake, ya UG ni yake, ya Rwanda ni yake.
Ehe.
Ya jana tena tulipata Gambia. Yes, we have 54 states, countries. Wacha tuone venye itasonga. Una get? Yeah, but at the end of the day kura ya Kenya ni ya Rao, hiyo one vote.
Nimesema kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah, so as much as we hate, haita change anything, haita change fact yote.
But Raila, mi by the since nikigrow up, nilikuwa napenda Raila sana.
Yeah.
Ni mchanganyiko tu amekuja kutuconfuse hapa tu juzi juzi. Unajua sasa? Unashangaa sasa tena huyu sasa.
Eh,
But all in all mimi sina say. Mimi my mind can change anything.
iko tu sawa, ni interest tu, uelewa hivyo.
My one nikianza kuongea hata niseme
Yeah.
Mi kenye najua ni as much as you are emotional about politics, be ready to change.
Kuna countries hata hazisikii Kiswahili.
No, that's not a big deal.
Ndio nasema.
That's not a big deal.
Ndio nasema hata mimi unajua mimi naongea na Kiswahili. Ndio hata nasema ni watu wa Gambia huko
Haiwasumbui.
itawasumbua. Sasa acha tu niachane na hii story.
Lakini mimi kwangu, mi personal as Brief in Brief, I wish Baba the best. It's not a big deal. I'm not a traitor. Msichukulie hivyo. It's just that naongea tu from fact.
Mimi kuna time nilikuwa nataka time arudi tu mzee.
Yeah.
Kuna time alikuwa amenikasirisha hapa juzi juzi.
Ah, unatulia tu. Hiyo ni kama hujui game. Ukichukulia game personal. Because at the end of the day unaweza pata atarudi, tuseme afail, arudi again politics, acheze tena kadi zake, tusikie ako kwa ballot. And then ustukie tena kila mtu ako like yeye ndio savior, watu wamback up, utadu.
Arudi tu, arudi wang'ang'ane na Kasongo huko.
So politics ikishaisha imeisha, just let it go, wait for the next move. Yeah. Hiyo ndio game.
Agwambo the chess master. Half man, half amazing.
Boyfriend brave.
Nasema baba anaitwa the chess master.